Mimi leo nimesimama hapo mwinjilisti kutoa shukrani kwamba Mungu ametenda maajabu na mimi siwezi kuyaelezea. Mimi nawashukuru sana na ni heshima mbele za Mungu, kama nishawahi kusema tena, kwamba hayo yalifanyika mimi nikiwa diwani wa hapa na muda wangu umekoma. Watu wakikutajataja, hata kama sio wapiga kura wakasema sema, maana yake wanakuambia habari njema kuhusu wewe. Na niwaambie tu watu wa Sambasha, inawezekana wametaja kuhusu Arusha, kuhusu hapa, hata kuhusu Hai, lakini nimekuja kuwaambia sintagombea udiwani tena, wala sintagombea ubunge popote. Kwangu ni heshima kubwa zaidi, sio kuteuliwa tu na rais, lakini kuteuliwa na rais aina ya John Pombe Joseph Magufuli ni habari kubwa zaidi. Heshima hiyo niliyoitamka hapa, mtu aliyekunyanyua katika kipindi ambacho watu wengine wote hawakuamini, na baadaye baadhi ya wale watu wakarudi wakanyanyuka wakasema unafanya kazi njema, wale wale. Alafu mimi huyo huyo niamke niende nikatafute nafasi nyingine, kwangu haitakuwa na thamani ya ubunge, ila itakuwa nimejitambulisha kama mtu mwenye uchu na tamaa. Ninajua kuna wananchi hapa, kuna watu wetu hapa, wananchi wa Sambasha, lakini mimi nitaendelea kuwatumikia wale wa Hai hadi Mungu, hadi Mheshimiwa Rais atakapoamua vinginevyo. Na kwa kupitia utumishi wangu kule Hai, mimi nawaambia leo, kama tulivyokuja leo, tutaendelea kumuinua Mungu aliyetutoa mbali hata hapa tulipofikia. Najua sikuwatimizia, lakini yale niliyowafanya machache katika hayo naomba mnihurumie na mnisamehe. Jambo lingine, zile kura mwinjilisti nilizopewa zilikuwa na thamani kubwa sana. Zile kura mlizopiga ndo zimeenda kunitambulisha duniani, ndo zimeenda kuitambulisha Sambasha, ndo zimeenda kututambulisha kwa Mungu wetu, na ndo zimewaleta wageni hawa leo. Mimi nawashukuru sana. Mwinjilisti, nilikuona unapata shida kidogo kujieleza kuhusu corona. Dunia nzima watu walikuwa wanashindana kutoa takwimu za watu wanaokufa. Na nini mnajua katika kanisa hili kwamba mtesi wenu, mwanzishaji wa magonjwa, mwanzishaji wa maumivu, mateso na balaa ni shetani na ibilisi mwenyewe. Kwamba ugonjwa mmoja ufanye watu wasilale, watu wasiende shambani, wasijitafutie kipato, na dunia ikasalimu amri na ikaanza kulitaja jina la corona kuliko kutaja jina la Mungu atishaye. Lakini alitokea mtu mmoja, huyo Rais Magufuli, akasema pamoja na hayo yote nayosikia, ninamjua Mungu aliyeniweka duniani. Na akasema mimi kama mfalme na watu wangu watamtii na kumheshimu huyo. Sasa mashirika yanayoshughulikia afya duniani yamefuata formula hizo kwa sababu wametambulishwa na Rais Magufuli kwa Mungu atishaye na Mungu wa ajabu. Na ukitaka kujua shetani yuko kazini, kumbukeni kuna wakati watu walikuwa wanabishana kutoa orodha. Leo tumefika 75,000, tumefika 78. Kumbukeni wakati yule kijana mweusi alipokanyagwa, watu wakaanza kwenda mtaani wakachanganyikana bila barakoa. Ni wapi waliwahi kutoa takwimu yoyote? Mungu aliwaumbua na kusema nguvu za shetani zimeshindwa. Kwa hiyo mfalme akikengeuka katika nchi, nchi yote inaangamia. Sio sisi madhabahuni, Dunia nzima inaangamia. Kuna nchi zimefungiwa mpaka leo, kuna nchi zina njaa mpaka leo, lakini Mungu akamchagua mtu miongoni mwenu, akampa moyo wa hekima, akasema dunia iseme inalosema, lakini mimi namtambua Mungu kwamba ndiye atakayeiponya nchi. Na mwinjilisti, mimi nawashukuru sana kwa nafasi hii. Mungu awabariki sana.